بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa ya risala TATWHIRUL I'TIQAD an Adran al-Ilhad الإمام الصنعاني رحمه الله تعالى، pamoja na sharh ya Sheikh Raslan hafidhahullah, tulikuwa tumefikia katika al-aslu thalith, msingi wa tatu katika misingi aliyofungua nayo kitabu chake al-Imam San'ani rahmatullahi ta'ala alayhi. Msingi wenyewe akaanza kuufungua na kusema inna tauhida qismani, tauhid iko kwa vigawanyo viwili. Alqismu alawwal tauhid ar-rububiyyah wal-khaliqiyya war-raziqiyya wa nahwiha, ومعناها أن الله وحده هو الخالق للعالم وهو الرب لهم والرازق لهم. Kwa hivyo akazungumzia kigawanyo cha kwanza cha tauhid, na tukaeleza huwa wanawavyuoni wakisema tauhid vigawanyo viwili maana yake ni nini, na wakisema vigawanyo vitatu wakusudia nini. Tukasoma sharh tukafikia katika kauli ya Sheikh Raslan hafidhahu Allah Ta'ala alipofikia katika kueleza tauhid ar-rububiyya, al-uluhiyya na tauhid al-asma was-sifat. Baada ya kuzieleza, kisha akaanza kueleza uwiano, kuingiliana kwa vigawanyo hivi vitatu vya tauhid, kusema wa tauhid ar-rububiyyah wa tauhid al-asma'i was-sifat mustalzimani li tauhid al-uluhiyya, wa tauhid al-uluhiyya mutadhamminun lahuma. Nini maana haya maneno? Qala wal ma'na anna man aqarra bil uluhiyyati fa innahu yakunu muqirran bi tauhid ar-rububiyyati wa bi tauhid al-asma'i was-sifat. Yoyote mwenye kukiri tauhid al-uluhiyya, tauhid ya ibada, kuwa ibada zake zote ampelekea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, basi huyu moja kwa moja yuakiri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemuumba, ndiye anayempa riziki na ana majina mazuri na sifa nzuri. لأن من أقر بأن الله هو المعبود وحده فخصه بالعبادة ولم يجعل له شريكا فيها لا يكون منكرا أن الله هو الخالق الرازق المحيي المميت وأن له الأسماء الحسنى والصفات العلى. Sema kwa sababu mwenye kukiri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayestahiki kuabudiwa, kisha akamhusisha katika ibada, asimjaalie mshirika pamoja na yeye, haiwezekani mtu kama huyu awe atakanusha kuwa Allah ndiye anayemuumba, aliyempa riziki, anayehuisha na kufisha, na kuwa ana majina mazuri na sifa nzuri. Wa amma man aqarra bi tauhid ar-rububiyyah wa tauhid al-asma'i was-sifat fa innahu yalzamuhu an yuqirra bi tauhid al-uluhiyyah. Ama yule ambaye amekiri na kukubali Tauhid ar-rububiyya na tauhid al-asma wa sifat. Nikisema tauhid ar-rububiyya na kusudia utendaji kazi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama kuhuisha, kufisha, kutoa riziki na mengineo. Mwenye kuikiri tauhid hii na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana majina na sifa nzuri, fa innahu yalzamuhu an yuqirra bi tauhid al-uluhiyya. Hapa itamlazimu, yampelekea yeye kuwa lazima akiri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayestahiki ibada, ikiwa yeye peke yake ndiye aliyeumba na yeye peke yake ndiye anayetoa riziki na yeye peke yake ndiye mwenye kuhuisha, mwenye kufisha, mwenye kuupeleka huu ulimwengu. Kwa nini ibada umpelekee mwingine asiyekuwa yeye? Kwa hivyo mwenye kuamini haya yamlazimu aende kwenye tauhid al-uluhiyya. وقد أقر الكفار الذين بعث فيهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بتوحيد الربوبية. Na wale kufar aliyotumilizwa kwao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwalingania, wao walikuwa wakiikiri tauhid ar-rububiyya. Hili jambo hawalikatai. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Ukiwauliza nani aliyewaumba, wao watasema ni Allah. Kwa hivyo walikuwa wakikiri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mtendaji kazi wa haya yote. Falam yudkhiluhum hadha al-iqrar fi al-islam, lakini kukiri kwao huku hakukuwaingiza wao katika Uislamu. Bal qatalahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hatta ya'budu Allah wahdahu la sharika lahu. Mtume sallam aliwapiga vita mpaka muabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wasimshirikishe na chochote. So ikiwa mwakiri kuwa yeye ndiye aliyewaumba, anayewapa riziki, anayewahuisha na kuwafisha, kwa nini mpeleke ibada kwa mwingine asiyekuwa yeye? Hii ya walazimu nyinyi kuwa ni lazima mumwabudu yeye peke yake, msimshirikishe na chochote. Kwa sababu hiyo wakapigwa vita, na haikuwa kwa kuitakidi kwao kule kuwa tayari washakuwa nani ni Waislamu. Wayati fi alqur'ani kathiran تقرير توحيد الربوبية الذي أقر به الكفار لإلزامهم بالإقرار بتوحيد الألوهية. Na ukitizama katika Qur'an utakuta mara nyingi sana imetajwa tauhid ar-rububiyya ili wakishakiri tauhid ar-rububiyya iwalazimu wakiri tauhid ya nini? Ya ibada. Qala al-Imam as-San'ani rahimahullah, wa hadha la yunkiruhu al-mushrikun, yani tauhid ar-rububiyya hawaikatai washirikina, wala yaj'aluna lillahi fihi sharikan, na wala hawaweki mshirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala katika tauhid ar-rububiyya. Hawasemi wale washirikina kuwa kuna anayeyumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, kuna anayetoa riziki pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, kuna anayepeleka ulimwengu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hili hawalisemi. Lakini shangaa na ghulatu sufia leo wasema maneno kama haya. Sufia wao waamini na kuitakidi kuwa kuna baadhi al-awliya yakhluqun min dunillah, wa hadhi aqidat al-Jufri, aqidat al-Habib al-Jufri, hii aqida yake, na iwasema yusarrih anna al-awliya yakhluquna min dunillah, kuwa mawali waumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yastadil fayaqul fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin, Allah ni mbora wa wenye kuumba, kwa hivyo wenye kuumba ni wengi. La ilaha illa Allah. Wain al-aya, wain hadha al-kalam? Lakini wengi wakiona twazungumza tauhid waweza kufikiria nani aweza kufanya mambo hayo. Wako watu ambao katika mujtama wachukuliwa na maana sana na wazungumza maneno kama haya. Kwa sufia ghulatuhum waamini kuwa auliya waumba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Bali wao wasema kuwa kuna aqtab, Mawali wakubwa ambao Allah amewaweka, yatasarrafuna fil kaun, waupeleka huu ulimwengu vile wanavyotaka wao. Bali wako katika ghulatu sufia, katika hao wanaojidai ni mawali, wanaosema ana aqulu lishay'i kun fayakun, mimi nasema kitu chochote kiwe na kikawa kama vile ninavyotaka. Ya akhi, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul innama amruhu, innama adatu hasrin, amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, min khasa'is Allah. Hakuna yoyote yule ambaye yuweza kufanya mambo kama hayo. Kwa hivyo kuna washirikina leo wamewashinda kina Abu Jahl na Abu Lahab, na wapo ndani ya misikiti waswali. Wamewashinda kina Abu Jahl na Abu Lahab. Pengine mtu akisema sasa wewe wakufurisha watu, la la la, ye mwenyewe ajitia kwenye kufuru, ni ye mwenyewe amejitia kwenye kufuru, waliyadhu billah. Anayesema kuwa kuna anayeumba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala ni shirk sarih, iko wazi wazi. Nani ambaye atakufundishwa kuwa anayeumba ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake? Man? Yani binadamu akizaliwa, fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha, ajua kuwa aliyemuumba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa leo mtu aje atuambie kuwa kuna watu ambao waweza kuumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Wallahu almusta'an. Kwa hivyo ikitajwa tauhid ar-rububiyya katika Qur'an, utakuta kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aweka wazi kuwa hawa washirikina wa mwanzo walikuwa hili jambo hawakanushi wala kulikataa, walikubali. Bal hum muqirruna bihi kama sayati fi al-asl ar-rabi', takuja katika al-asl ar-rabi' kuwa wao wakiri hilo, hawalikatai. Falmushrikun lam yakunu yunkiruna wujud Allah. Usidanganywe kuwa eti washirikina wasema kuwa Allah hayupo, ukaanza hapa kutoa falsafa nyingi. Oh, gari laweza kutembea bila dereva. Sasa ushavumbua gari latembea bila dereva. Watu wafanya mitingi ndani ya gari halina dereva. Sio karibuni wamevumbua, wabofa tu, nenda njia fulani fulani, ile gari lina sensa, lajua hii gari iko karibu na mimi, siendi, nitafunga breki, nitakwenda spidi hii hapa. Subhana allama al-insana ma lam ya'lam. Sasa ukianza kutoa falsafa zako hizi, sijui watu watakuelewa vipi. Hakuna haja ya kumthibitishia mtu kuwa Allah yupo ikiwa kuna mbingu na ardhi na jua na mwezi, yote haya ikiwa mtu hayaoni, atarajia kuona nini zaidi ya haya? Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yupo. Hili jambo walijua hata wale washirikina waliotumilizwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, wala annahu subhanahu wa ta'ala huwa malikul mulk, wala walikuwa hawana shaka wala hawakukanusha kuwa Allah ndiye mwenye kumiliki kila kitu. Wala annahu huwa al-khallaq alladhi khalaqahum wa khalaqa ma'budatihim allati ya'budunaha min duni Allah tabaraka wa ta'ala, wala hawakukataa kuwa Allah ndiye aliyewaumba wao na vile wanavyoviabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. ولم يكونوا ينكرون أن الله تبارك وتعالى هو المدبر للأمر، wala hawakuwa ni wenye kukanusha kuwa Allah ndiye mwenye kupeleka mambo yote, ndiye mwenye kupanga yote yanayojiri katika ulimwengu. Fakullu dhalika kanu yuwahiduna fihi wa huwa tauhid ar-rububiyyah, yote haya walikuwa wakimpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika haya, nayo ni tauhid ar-rububiyyah. Wa amma al-ibada fakanu yasrifunaha lighairi Allah tabaraka wa ta'ala, ama ibada walikuwa wakimpelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au kanu yasrifunaha lillahi wa lighairihi, au ibada walikuwa wakimpelekea Allah subhanahu wa ta'ala na wakiwapelekea wengine wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yushrikuna bihi ghayrahu jalla wa ala. Wa hadha ma waqa'a fihi an-nizaa' wa hadha ma kanu bihi kafirin. Kwa sababu hii ndio kukatokea mvutano baina ya mitume na watu wao, na kwa sababu hii ndio wakawa wao ni makafiri, si Waislamu. Kwa hivyo leo mtu akasema kuwa lakini huyu asema Allah yupo, Tayari ni Muislamu? La, wala sio lazima ataje jina la Allah. Ikiwa hajui Allah si Muislamu. Yeye wajua Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina, kwa mfano lolote lile ambalo wao wamuita kumweleza Allah, lakini wajua kuna yule aliyefanya nini, aliyemuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hakuna anayekanusha hili. Ukimuuliza yoyote nani aliyekuumba, asemi babangu na mamangu, yasema Mwenyezi Mungu ndo aliyemuumba, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemuumba. Hili hawalikatai, lakini pamoja na hayo haijakuwa ni yenye kuingiza katika Uislamu. Qala Imam San'ani, wal qismu athani tauhid al-ibada wa ma'nahu ifradu Allah wahdahu bijami'i anwa'i al-ibadat al-ati bayanuha, fahadha huwa alladhi ja'alu lillahi fihi ash-shuraka. Imam San'ani anasema kigawanyo cha pili, tauhid ya ibada, nao ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika aina zote za ibada ambazo atakuja kuzibainisha huko mbele. Katika tauhidi hii ndio wao walimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na wengine. Faqasama Sheikh rahimahullah tauhida qismaini, tauhid ar-rububiyya wa tauhid al-ibada. Hapa tunaona kuwa Sheikh rahimahullah amegawanya tauhid vigawanyo viwili, ar-rububiyya na tauhid al-ibada. Fayadkhulu fi tauhid ar-rububiyyah kama huwa ma'lum fi at-taqsim ath-thunai tauhid al-asma' was-sifat. Katika hii kugawanya mara mbili yaingia katika tauhid ar-rububiyya, tauhid al-asma' was-sifat. Wa amma tauhid al-ibadati fama'nahu ifradu Allah wahdahu bi jami'i anwa'i al-ibada. Ama tukizungumzia tauhid al-ibada ama tauhid al-uluhiyya ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika aina zote za ibada, asipeleke yoyote isipokuwa yeye peke yake. La ajabu washirikina hawa waelekezwa katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wasimshirikishe na chochote, lakini bado katika hili wana upinzani. Na lasikitisha zaidi ikiwa yule mtu ajinasibisha na Uislamu akaelekezwa katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, la aona ni bora amwombe Aljailani wa Aidarus kadha wa fulan wa Allan Aba Tayr sio banani, hao ndio watakuwaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakamwacha Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye mweza wa kila kitu, ala kulli shay'in qadir subhanahu wa ta'ala. Je, hivi kuna ubaya wote mtu akwambia wewe muombe Allah subhanahu wa ta'ala usimshirikishe na chochote? Ukitaka jambo lolote muombe Allah subhanahu wa ta'ala, akusikia, akuona, atakuitikia unayoyataka. Lakini yuko tayari kuwa mpotofu, hakuna mfano wake. Waman adallu mimman yad'u min duni llahi man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyamati wa hum an du'aihim ghafilun. Ni nani mpotofu zaidi? Hakuna mpotofu zaidi huyo kuliko yule anayemuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kiumbe ambacho min dunillah. Tizama maneno, man yad'u min dunillah. Kwa hivyo yoyote yule, hao mnaowaomba wako juu ya Allah ama chini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wote ni min dunillah. Man la yastajibu lahu ila yaum alqiyama, utaomba mpaka uchoke, hakuitikii maombi yako ila yaum alqiyama. Wa hum an du'aihim ghafilun, hata hawajui kama wewe waomba. Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Wakaita kitendo cha Allah subhanahu wa ta'ala, akaita kitendo cha kuomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa nini? Ni ibada. Hata ukikataa ni ibada. Hivi ndivyo walivyoita Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yad'u ma'a Allah ilahan akhar la burhana lahu bi fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihu al-kafirun. Samahum kuffar.
Allah amewaita wanaoomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kufar. Lakini tizama hao mabwana walivyochanganyikiwa mpaka kufikia kiasi sema hizi aya zilishuka kwa makafiri, hazikushuka kwetu. Mashaallah, yani anta tushrik billah, wewe fanya shirki utakavyoifanya, lakini maadamu ushaitwa Muislamu, wewe Uislamu kama kabila haubadiliki, utakuwa vile vile, uende kulia uende kushoto, uabudu shetani, uabudu hiki uabudu kile, maadamu wewe ni Muislamu basi kama kabila vile haibadiliki. Kabila haibadiliki, ukawa ni mnasara, ukawa mpagani, ukawa Muislamu, kabila yako ni ile ile, sio? Dini si ukabila, dini haina kabila. Ukiifuata utakuwa katika dini, ukiiwacha utatoka katika dini, wala haubakii kwa kuwa mimi ndiwahi kuitwa Muislamu basi nitabakia ni Muislamu. Wallahu almusta'an. Tayib, qala wa lafdhu ash-sharik yush'iru bil iqrar billahi ta'ala. Haya maneno mazuri sana. Al-Imam San'ani asema hii lafdhi ya shirk, sharik, maana yake pale ndani amemkiri Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ameweka pamoja na yeye nini? Mshirika. Sio tuelewana? Ukisema sharik ni maana kuna wawili wako pale ndani pamoja, sio? Sikuwa mmoja hayuko. Ingelikuwa mmoja hayuko, ingelikuwa ni mmoja peke yake, si sharik. Li'annahum yuthbituna wujudahu subhanahu, wao wakubali wakiri kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wayuthbituna annahu huwa malikul mulk wa annahu huwa alladhi yudabbiru al-amr. Hadha lam yarudduhu wa lam yajhaduhu, hili hawakulirudisha wala kulikataa. Walakin ashraku ma'ahu ghayrahu, wakashirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala wengineo. Falafdhu shariki yush'iru biliqrari billahi tabaraka wa ta'ala. Mujarrad ukisema sharik, maana yake pale kuna zaidi ya mmoja, na wote wao hawakubali, sio kuwa ati wakataa. Kwa hivyo wale washirikina walikuwa wakimkubali Allah subhanahu wa ta'ala na wakimwekea na nini, na washirika pamoja na yeye, na ndio maana kile kitendo chao kikaitwa nini? Shirk, kwa sababu wamemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na wengine wasiokuwa yeye. Tumeelewana hapo maana maneno Imam San'ani. Farrusul alayhim assalam bu'ithu litaqriri al-awwal wa du'a al-mushrikina ila ath-thani. Ma maana hadha al-kalam? Mitume walipotumilizwa walitumilizwa kuwafanya umma wao mwanzo wakiri na la kwanza ambalo ni tauhid ar-rububiyya, ili kuwalingania washirikina katika la pili ambalo ni tauhid al-ibada. Kwa hivyo mitume wakija utawakuta waizungumzia tauhid ar-rububiyya, kuwatizameni nani aliyewaumba ni Allah, nani aliyefanya kazi Allah, nani. Taib, kwa nini hamuombi Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, msimshirikishe na chochote? Kwa nini hamuelekei kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, msimshirikishe na chochote? Na ndio ukaona mitume wakija katika dawa yao wawakumbusha umma wao zile neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, mpaka katika sura al-A'raf, fadhkuru ala Allah wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kumbukeni neema Allah subhanahu wa ta'ala alizowapa. Kisha baada ya hapo wakikiri zile neema na kuzikubali na kukiri yale anayofanya Allah subhanahu wa ta'ala, moja kwa moja waelekeza katika nini? Kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tayeb, qala mithla qawlihim fi khitab almushrikin, kama mitume walivyokuwa wakiwaambia washirikina, afillahi shakkun fatiri as-samawati wal ard yad'ukum liyaghfira lakum min dhunub. Kuna shaka kuwa Allah ndiye anayestahili kuabudiwa, yule aliyeumba mbingu na ardhi, awalingania nyinyi ili awasamehe madhambi yenu, na nyinyi mwakataa. Kuna shaka kuwa Allah, si ati kuna shaka kuwa Allah yupo. Allah yupo tangu na hapo wajua. Kuna shaka kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayestahili kuabudiwa, hilo mna shaka nalo, na yeye ndiye aliyeumba mbingu na ardhi. Bila shaka kuna shaka katika hilo. Waqala ta'ala hal min khaliqin, tazama vizuri aya, hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum min as-samai wal ard. Tazama mwisho kaishia vipi?
La ilaha illa huwa. Ingelikuwa inaishia la khaliqa wala raziqa illa huwa. Kama ingelikuwa hapa ni kukiri tauhid ar-rububiyya na kuwafundisha umma wao tauhid ar-rububiyya, ingelikuwa imeishia hii aya la khaliqa wala raziqa illa huwa. Lakini tizama mwisho umekushana nini? La ilaha illa huwa. Na hii ni tauhid gani? Al-uluhiyya. Kwa hivyo tizama mwanzo wa aya, hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas samai wal ard. Suala hapa ambalo ni istifham takriri, hawezi kukataa, wao wakubali hili jambo, nyinyi mwakiri hili. Je, kuna anayeumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala awaruzuku kutoka mbinguni na ardhini? Moja kwa moja atasema la, hakuna. Kwa hivyo la ilaha illa hu, hakuna mola pasikuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake. Ikiwa mwakiri hili, basi muabuduni yeye, msimshirikishe na chochote. طيب، قال الشيخ رسلان هذا هم مقرون به ويقولون لا، ليس هنالك من خالق سوى الله تبارك وتعالى يرزقنا من السماء والأرض. Wao wakiri wasema hakuna anayeumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku kutoka mbinguni na ardhini. Hilo walikubali. Falamma aqarru bi tauhid ar-rububiyyah wa lam yaqa fihi an-nizaa', walipokiri kwa tauhid ar-rububiyyah kukawa hakuna tena matatizo baina yao, tumekubaliana. Alzamahum bi sarfi al-ibadati lahu la ilaha illa huwa, kawalazimu kuwa basi mpelekeeni ibada yeye peke yake, msimshirikishe na chochote. La ilaha illa huwa, yani la maabuda bihaqqin siwahu, hakuna anayeabudiwa kwa haki pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, ni yeye peke yake ndiye anaabudiwa na haki, kwa haki. Fasrifu al-ibadata liwajhihi, basi mwelekezeeni yeye ibada zote zifanyeni kwa ajili yake. فلما أقروا بتوحيد الربوبية ألزمهم بصرف العبادة لله تبارك وتعالى وهو توحيد الألوهية. Walipokiri tauhid ar-rububiyya akawalazimisha katika kuikiri tauhid al-ibada. Wakadhalika bu'ithat ar-rusul linahyi al-mushrikina an shirki al-ibadati, mitume walitumilizwa kwa ajili ya hili, kuwakataza washirikina wasimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. والرسل عليهم الصلاة والسلام إنما بعثوا لتقرير توحيد الربوبية ودعاء المشركين إلى توحيد الألوهية ونهيهم عن شرك العبادة. Mitume walipokwenda wametumilizwa kwa ajili ya jambo la kwanza, watu wao wakiri tauhid rububia na hili hawalikataa. Wakishakubaliana katika hilo, wawalingania katika tauhidi ya ibada na kuwakataza kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada wanazozifanya. Hii ndiyo ilikuwa ni kazi kubwa kabisa waliokuwa nao mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Hakuna mtume alikuja kuzungumza siasa kabisa, hata mmoja. Pamoja na kuwa walipambana na viongozi waovu, wafalme waovu kina Firaun, Namrud na wengineo, lakini hutopata hata siku moja eti aunda chama mpinzani dhidi ya nani? Firaun. Hakuna kitu kama hicho. Hatuna haja na viti vyako, kaa navyo viti vyako, kaa nayo dunia yako. Sisi tunataka kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, usimshirikishe. Wama as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin. Mitume walikuwa hawachukui ajiri yoyote, kwa sababu wangeingia kwenye tuhma, pamoja na kuwa lilokuja nalo hakuna anayeweza kuwalipa. Hata wakakusanya dunia yote wakawapa, hawawezi kuwalipa. Lakini pamoja na hayo, kujitoa katika tuhma, walikuwa hawachukui chochote. Wa ya qaumi la as'alukum alayhi mala in ajriya illa ala Allah. Lakini pamoja na hayo walionekana wabaya. Na leo wewe tazama, utakuta baadhi ya duat akisimama moja mbili ashatandika mkeka pale, wengine ashazungumza nini, weka mkeka pale. Lakini hao ndio wafuatwa kweli kweli.
Sikia bana, vyombo hivyo, vyombo balaa. Alhamdulillah ala kulli hal. Tizama mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, wawalingania katika kheri, wala hawachukui chochote kutoka kwao wale wafuasi wao, na pamoja na hayo yote walioyafanya, ilikuwa jaza yao nini? Angalia athari yao nzuri kwa watu na athari mbovu watu waliofanyia walinganizi. Nini? Kwa sababu walinganiwa katika nini? Kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wasimshirikishe na chochote. Naktafi bihadha alqadr, wallahu a'lam. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.